Chache baada ya klabu ya Yanga ya Dar es Salaam kutangaza kutoa ubingwa wa ligi ikiwa zimebaki mechi chache ligi kumalizika ya Tanzania bara, uongozi wa klabu ya Azam FC umesema kubadilishwa mara kwa mara kwa ratiba ya ligi hiyo ndio chanzo cha Azam FC kushindwa kutetea ubingwa msimu huu. Timzo Kalugira anakuja na taarifa.
Ofisa habari wa Azam FC Jafari Idi ameiambia Azam TV kuwa wameshindwa kutetea ubingwa huo kutokana na panga pangua ya ratiba ambayo imekuwa ikibadilishwa mara kwa mara na shirikisho la soka Tanzania TFF. Ligi hiyo ilianza vizuri ikichezwa siku mbili za mwisho wa wiki, lakini baadaye TFF walifanya mabadiliko ambayo yamepelekea kulalamikiwa na vilabu vingi vya ligi kuu. Na hapa Jafari Idi anaeleza zaidi.
Kutofanya vizuri katika ligi kuu msimu huu na tukashindwa ubingwa, labda niseme tu, sitoi lawama, lakini nasema tu ratiba ya ligi nayo vile vile ilichangia sisi kuweza kujikuta tukicheza mechi mfululizo. Tunacheza mechi Jumatano, tunacheza mechi Jumamosi, hapo hapo kuna kusafiri. Kwa hiyo kuna tatizo lingine lolote, sijui viongozi wanavyosema sijui nini. Kiongozi achezi mpira, anacheza mpira mchezaji, na mchezaji ni binadamu, sometimes mwili unachoka vile vile.
Katika hatua nyingine, Jafari amesema kikosi hicho kimeingia kambini leo kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Simba unaotaraji kuchezwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tunajiandaa kwa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba. Leo hii timu inaingia kambini kujiandaa na mchezo huo, na leo hii tunaanza mazoezi saa 10 baada ya kuingia kambini. Tunajua ni mchezo utakuwa na upinzani mkubwa, lakini kisoka ukiangalia, kama wewe ni mtu wa mpira, unaona kabisa kisoka kwamba sisi tuko juu zaidi ya Simba. Kwa hiyo tuna matumaini kwa maandalizi ambayo tutayafanya tutaweza kushinda mchezo wa Jumamosi, na tukishinda mchezo wetu amini wa Jumapili dhidi ya Simba, sisi tunahitaji pointi moja ili tuweze kujihakikishia kwamba tumesha qualify kuingia katika nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa kwa nafasi ya pili ambayo ndio imebakia baada ya Yanga kuichukua nafasi ya kwanza.
Azam wamebakiza michezo mitatu ambayo ni Simba, Yanga na Mgambo Shooting, huku Yanga wakiwa tayari wameisha kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Toka Dar es Salaam, Timzo Karugira, Azam TV.